Kwa kuwa nimekaa hapa, watu wasije kusema yani huyu naibu waziri mkuu kaja hapa kashangaa tu katusomea kaondoka. Na mimi ni mtu mzima, kuna yale niliyoyaona, nataka niseme machache kidogo tu, na nikiyasema hayo nitamalizia aya ya mwisho ya aliyenituma. Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa viongozi mlioko hapa, kama kuna mtu anaangalia ustawi wa jamii kwa wivu mkubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninasema hivyo kwa sababu ninyi ni mashahidi. Kwanza, kitendo chake yeye kutenganisha Wizara ya Afya na kuipa wizara hii waziri wake na taasisi zake ni kiashiria cha kwanza cha kila mmoja aliye kwenye ukumbi huu kuamini kwamba serikali inakusudia kuboresha ustawi wa jamii. Inawezekana safari hii ni ndefu, itapitia changamoto nyingi za mitazamo na maono ya watu, lakini mtu mmoja anayesukuma mambo haya yaende sawa. Na mimi nimepata bahati kama waziri kukaa kwenye vikao na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa waziri wenu akipewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais juu ya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Rais kwenye hili jambo hatanii. Anataka kuona sekta hii ya ustawi wa jamii inapata msukumo mkubwa. Inawezekana mtu asijue kwamba manufaa ya kuwa na ustawi wa jamii iliyo bora maana yake ni nini, kwa sababu tukiwa na idara ya ustawi wa jamii inayofanya kazi yake, moja, tutapunguza mzigo wa serikali wa kuhudumia watu ambao wana changamoto za kijamii. Tukiwa na ustawi jamii inayofanya kazi yake vizuri, na kwa mipango mlionayo na kwa muda mtakaokaa hapa, tutakuwa na ndoa imara zaidi. Hata ndoa ambazo zitakuwa na migogoro zitatafutiwa suluhu kwa haraka, na hivyo kupunguza wimbi la kuwa na watoto wa mitaani, kwa sababu tafiti zimeonyesha na tumeambiwa watoto wa mitaani ni zao la migogoro ya ndoa kwa kiwango kikubwa. Tukiwa na ustawi wa jamii inayofanya kazi yake vizuri, matumizi ya dawa za kulevya na bajeti tunayowekeza kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya itapungua, na hivyo fedha hizo zitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote anayeona aibu kutenga bajeti kwa ajili ya ustawi wa jamii, kwa kweli anatupa mzigo mkubwa kesho kwa ajili ya kuhudumia jamii yetu. Ni lazima tushughulike na chanzo cha tatizo kuliko kushughulika na matokeo ya jambo lililotokea baada ya kutokufanya wajibu fulani. Wajibu huu ni wenu, wana ustawi wa jamii. Na nimesimama hapa kama naibu waziri anayesimamia uratibu. Msijione wanyonge. Ninyi wenyewe furukuteni, pambaneni. Akitokea mtu kukuonyesha wewe kuwa duni ukakubali, ni wewe umempa nafasi hiyo ya kukudunisha. Muonyeshe umuhimu wako. Na wakati mwingine msisubiri kupangiwa kazi maofisini kwenye halmashauri zenu. Buni kazi yako, mwambie mkurugenzi, nina kazi hii ya kufanya, ninaomba nikujulishe nitakuwa na ratiba hii kesho. Usisubiri kuwa na rasilimali fedha kwanza, kuwa na moyo wa kufanya kazi, rasilimali itakukuta barabarani kwa ajili ya kufanya kazi. Changamoto tulionayo, tunao watu wanawaza kwanza kuwe na fedha ndio kuwe na mipango ya kazi. Mtasubiri sana. Lakini mkianza kufanya kazi wakati mnasubiri pesa, pesa itawakuta, mtakwenda mbele na kazi itaonekana. Wapeni sababu ya kila mtu anaposimama ataje ustawi wa jamii. Wapeni sababu kila anayesimama kanisani kuhubiri ahubiri ustawi wa jamii. Wapeni kazi polisi wa nchi yetu wafanye kazi ya ustawi wa jamii. Wapeni kazi walimu wa Tanzania wafundishe ustawi wa jamii. Wapeni kazi kila mtu anayefanya kazi yake, hata anayepiga kamera hapa, anayenipiga picha, apige picha yenye mlengo wa ustawi wa jamii. Kazi hii haiwezi kufanywa kwa risala ndefu na maelezo marefu. Hapana. Nataka niwatie moyo na niwapeni changamoto. Moja ya imani yangu na kile ninachoamini kwenye maisha, ukipewa kazi, ingia ifanye kazi, rasilimali zitakukuta mbele ya safari. Na mimi kama kiongozi mwenzako Mheshimiwa Dorothy, Dr. Dorothy Gwajima, nitakupa kila aina ya sapoti, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko hapa kukusaidia. Niwaombe viongozi wenzetu wote tuliomo serikalini, Tusione jambo la ustawi wa jamii kama jambo dogo, ni jambo kubwa. Ukitaka kujua jambo hili kubwa, nenda katembelee vituo, uone watoto wanaolelewa na ambao hawajui baba yao wala mama yao, wanatunzwa na mtu ambaye hana nasaba nao, wanakula kwa misaada ya watu, lakini wakati fulani kwenye maisha baba yao alikuwepo na mama yao alikuwepo, na bahati mbaya wako wachache waliopatikana kwa njia za kubakwa, lakini kwa sehemu kubwa wako waliopatikana kwa mapenzi na mahaba makubwa, lakini watoto wanabeba dhambi na mzigo wa matokeo ya mahusiano ya watu fulani. Ukiliona jambo hilo, vaa viatu vyao, wahurumie watoto hao, na uiangalie Tanzania ya miaka 50 yenye watoto wanaotokana na mazingira hayo, uone hatari kubwa ambayo iko mbele yetu. Wote tukiliona kwa sura hiyo, hatutapuuza ustawi wa jamii, tutaungana kuwasaidia sekta iweze kufanya kazi. Sasa mniwe radhi kama nimechomekea mabaya, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa haya ni ya kwake. Baada ya maneno hayo, ukitoa yale niliyoyasema
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.